A Democratic Movement leader, Kalonzo Musyoka, has intensified his criticism of President William Ruto, faulting his style of governance and particularly the privatization of public parastatals, which he claims amounts to looting public resources without accountability. Now, speaking during a meeting with Kikuyu elders and other leaders, Kalonzo vowed to continue defending Kenyans and their rights, declaring that he has what it takes to make Ruto a one-term president.
Sababu lazima Ruto awe one term. Asipokuwa one term, kwa mfano this morning I received a brief vile tayari ameuza Kenya Portland Cement. I'm going to ask wa Masai na Wakamba, because iko ardhi ya Wamasai na Wakamba, wasikubali Portland Cement iuzwe. Already kampuni inaitwa sijui Kalahari ambayo inajifanya kuwa part of Amson, which bought Bamburi Cement, already wamenunua kwa njia isiyo halali na kinyume cha pendekezo la komiti ya bunge. Tayari wamelazimisha NSSF to offload 27% of the shares and to make the treasury a small minority. Na hiyo yote wanafanya kwa siri siri. They have even threatened the management of Kenya, at the river. I told you is about East African Portland Cement, which has in excess of 13,000 acres. Hizo ndizo Ruto anataka. Kwa hivyo Wamasai na Wakamba watakataa hiyo maneno because hiyo iko kitu, na nyinyi mtawaunga mkono. Unaona Safaricom anauza at a song. Kwanza hiyo East African Portland Cement value yake ni over 70 billion na ameuza 2 billion. Na hiyo ndio anasema ata create sovereign wealth. Sovereign wealth ya wizi.
All right, let's